Tunaanza na maboya haya 32. Maboya haya ni ya kiwango cha juu kabisa kwa sababu yametengenezwa kwa stainless steel ambayo yanaweza kuishi kwa zaidi ya miaka 80 kama yatatunzwa. Na pia ukiangalia kwenye maboya kuna cathode, wataalamu wameweka cathode ambayo hayataingia rust. Kwa hiyo kama yatatunzwa vizuri yataweza kukaa zaidi ya miaka 80, na mazalia yataendelea kulindwa na samaki wazazi wataendelea kukua na production ya samaki itaendelea.
Swala la kuweka alama kubainisha maeneo mahususi kwa ajili ya mazalia ya samaki nchini, moja ni takwa la kanuni, yaani lipo kwa msingi wa sheria, lazima uweke alama kuonyesha kwamba ili eneo is a no go zone, ni kama kiwanda cha kuzalisha samaki. Huu mpango sio wa sasa tu tukaishia hapo. Hata eneo la kudemarcate haya maeneo leo tunafanya mfano tu, lakini tutaendelea kwenye points zote ambazo zimebainishwa. Hatutegemei miongoni mwetu akatokea mmoja akakengeuka akaingia huko. Kwa hivyo sasa, ili tuhakikishe mazalia haya yanaleta matarajio tarajiwa kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa, iwe ni jukumu letu kufanya ufuatiliaji.
Sasa mara baada ya kutuwekea hizi alama, sasa ndugu wananchi na BMU mko hapa mnanisikia, hakuna mtu atasema nimeingia sasa kimakosa, maana sikujua, si ndio jamani?
Maana unaona sasa.
Hakuna tena bwana sikuelewa kama wapi pana mazalia. Sasa tayari tunawekewa. Kwa hiyo naomba kwa kushirikiana na BMU na uongozi wa mtaa huu pamoja na viongozi wa mkoa wetu wa Mwanza, baada ya alama hizi sasa tunategemea sasa uzalishaji wa samaki katika ziwa Victoria katika ukanda wetu hapa utaongezeka, na hakuna mtu atakaye kwenda kuvua samaki huku kwa kisingizio kwamba hajui kama hapa ni mazalia ya samaki. Tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha tunaendelea kwanza kutoa elimu, wananchi waelewe umuhimu wa maeneo muhimu ya mazalia ya samaki na kuendelea kuyatunza na kuhifadhi ili kizazi chetu tulicho sasa na kizazi kijacho kiendelee kunufaika na ziwa letu Victoria.
Nashukuru sana. Nzuri.
Lakini sio tu kunufaika na kuchangia uchumi wa taifa letu na ukiwemo na uchumi wetu wa Mwanza, kwa sababu katika mkoa wa Mwanza 90% ya pato ambayo tunachangia kwenye pato la taifa inatokana na sekta ya uvuvi.